Kwenye mabadilishano ya kiuovu nilizungumza kwa habari ya nafasi. Nafasi. Narudia. Nilizungumza habari ya nafasi. Tunapozungumza nafasi, Yesu siku moja akawaambia watu waliokuwa wanamsikiliza, akawaambia, sio ninyi mliye nichagua, bali mimi ndiye niliyewachagua. Halafu baada ya kuwachagua akawaweka kwenye nafasi. Alipowaweka kwenye nafasi, kuna jambo anatarajia kwenye ile nafasi aliyowaweka. Listen. Yesu kwa nini na muumba Mungu mwanadamu alimtafutia nafasi akamweka. Vita kubwa ya kiroho ni vita ya kinafasi. Na Yesu akafafanua mara nyingine akisema hivi, angalia mtu asije akaitwaa nini? Anapozungumza taji kwa maelezo yale ni nafasi. Mko pamoja na mimi? Haya masomo ukiyasikia vizuri kawape na wengine. Pesa na mengi. Kwa sababu kila nafasi ina na viambatanisho vyake. Sawa? Tunachotafuta. Kwa nini narudi rudi huko? Hata mbinguni tukifika, Yesu akasema, nyumbani kwa Baba yangu kuna
makao mengi.
Vile ni maeneo mbalimbali, ila nimewaandalia mahali, nafasi. Ndio understand? Hata mbinguni kuna nafasi. Hatutakaa kwenye nafasi za malaika. Tuna nafasi Yesu aliyotuandalia. Yeah, I like it. Yaani nikifika mbinguni sikai popote, nina mahali nimeandaliwa na ni kwenye nafasi. Mungu anapotaka kukufanyia jambo lote lile, anakuweka kwanza kwenye nafasi. Niliwaambia kuna vitu vingine hatuvipati kwa sababu hatuna nafasi hiyo, na kila nafasi ina sifa zake, qualifications. Ili uwe kwenye nafasi fulani, kuna sifa zinazokuingiza kwenye nafasi. Ukizikosa utaleta majungu tu, utaleta shutuma tu, kwa sababu ya sifa. Hamjambo. Cheki mwenzako mwambie kaa mkao wa mguu sawa. Mwambie mafundisho haya yanasema kaa mguu sawa. Kaa tensheni, mambo ya kaa yaje. Nimewaweka kwenye nafasi, na mbinguni tukifika nafasi, na kila nafasi ina sifa zake. Na ili uingie kwenye ile nafasi lazima mchike mwenzako mwambie hello. Mwambie kabla ya kutafuta nafasi, mwambie kabla ya kukaa kwenye nafasi hiyo unayoitaka, tafuta kwanza sifa za hiyo nafasi. Wengi wanatafuta nafasi, hawatafuti sifa. Ni vyema siku zote ukajifunza na kutazama, ili niingie kwenye hii nafasi, ni sifa zipi napaswa kuwa nazo? Vigezo vinatakiwa ni vigezo gani? Kwa sababu shetani mara zote anacheza na nafasi na sifa za ile nafasi. Masomo haya ni magumu kwa wengine. Nenda kwenye wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. Mnakumbuka Sifa za aliyetakiwa abebe mimba ya Yesu. Sifa ya kwanza, angekuja kwa kina bibi tatu na uzee huu, huna sifa. Kaka, sifa hamna, hamna. Hata kumlea Yesu usingeweza, sababu na wengine. Itakuwa kijana ambaye hajawahi kulea mtoto na dada ambaye amejitunza, wanaita bikira. Haya maneno yakitamka kanisani, mwambie mwenzako pastor alifeli somo la aibu. Kukaa kwenye ile nafasi. Mwenye sifa akatafutwa kijana anaitwa Yusufu. Ana sifa za kulea mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu. Dada yule ana sifa za kubeba ujauzito, Yesu akae tumboni mwake. Sifa. Mwambie mwenzako acha kukomaa na nafasi za watu, sifa huna. Wengine mnagombana hata kanisani, wengine wanagombana. Huwezi ukafanya yote kanisani. Huna sifa za kufanya yote. Cheki mwenzako mwambie komaa na lile ambalo una sifa nalo na vigezo umezingatia. Huwezi ukakomaa ukiniambia mimi niimbishe napishana na biti. Hapo nilikomaa pale mimi na huduma ya uimbaji. Utatua mnaimba sauti ya tano haina hata key. Hapo kwa mimi naimba. Ukiimba kama ndio unajifunza kuimba kama mstari, nilisema wazee wote mkicheza step na vijana wana vini zao hizi ni nyepesi. Mifupa mepesi yuko. Hey. Sasa wewe shuka tu kama utakaa chini. Ndio uko pele pale. Viache vikae huko mbele, vikicheza imecheza zile za mgeni rasmi ambazo hazina tatizo. Za mgeni rasmi. Hasa sema na nataka wanichukue picha. Watakuchukua pale umeshadondoka. Ndio kwa wewe na huko pale. Ukiona step zinakuja unaunga huku nyuma unacheza za mgeni rasmi. Ukijikuta sauti yako wewe hujui ya tatu au ya pili, basi usitumie maiki, wewe anza kuchukua mazoezi ya akapela. Ikikaa vizuri unaanza kujifunza. Unakuwa mimi na sauti. Mungu ana mnasemaje nyewe mnasemaje? Mungu ni sifa. Kama hutaki mazoezi. Mimi nilikuwa mcheza mpira. Sasa hivi ukiniingiza kuna wakati wananitegeshea shuleni. Mkuu kuna bonanza. Sasa mnataka mnivunje miguu shinde kuhubiri je? Kuna vitu vingine vina visa huko. Hapo ndo niingie pale. Hapo najua nyonga hizi zenyewe ni za kurukaruka hivi umri huu. Unaruka pale gui huko kwenye wakati gani? Mama, umri unaposogea kuna sifa nyingine zinapungua. Zamani mimi nilikuwa naruka ruka acha tu. Sasa hivi cha mtoto. Kisha tunaruka kizee. Ruka kistepu za kizee. Huku unaruka unajitazama sifa za kuruka hapo nazo. Eneo ila katika utumishi huduma Mungu haiondoi kwa sababu ya umri. Ila umri unaboreshwa, unabadilishiwa mambo fulani ili uweze kwenda na wakati wako. Haleluya. Adui shetani anapingana mara zote na nafasi. Naomba nisome Danieli wakati tunamalizia malizia. Danieli mlango ule wa kwanza. Haleluya. Kwa wale ambao wanakwazika ndio tuna na huwa ni ibada yetu muhimu sana. Mstari wa 3. Naomba msikilize hapa kwa makini sana. Nilikuwa najaribu kuliweka vizuri hili somo kwenye eneo hili la nafasi. Mko tayari kusikiliza? Tumesema hapa tuna kanisa letu unawekwa mguu sawa, upate maarifa, ukamtumikia Mungu wako ukiwa na maarifa. Anasema hivi: mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana. Namba 4, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakalidayo na lugha yao. Hamjambo.
Nikiingia hapo nitatumia muda mrefu, kwa hiyo nitalikata, nitalifundisha Jumatano na wapenzi, katika mabadilishano ya kiuovu na vita vya kiroho kuna vitu vya muhimu sana vya kuangalia. Nilisema hivi, mambo ya kuangalia kabla sijarudi kwenye hoja hiyo, kwenye andiko hilo. Yako mambo ambayo kama Mkristo unapaswa usiyaone ni ya kawaida kwenye maisha. Si vitu vya kawaida. Sikiliza. Danieli ni vijana, kwa lugha nyingine waliookoka, ambao wamechukuliwa utumwa, wako nchi ya ugeni Babeli. Maandiko yanasema hivi, watoto wasaidieni. Unapaswa kuyatizama kwenye maisha yako kwa sura na kwa mtazamo usio wa kawaida. Ni vitu vinavyoonekana vya kawaida kwa wanadamu. Number 1, nilieleza chakula. Chakula. Nitakaporudi kwenye hii hoja mtanielewa vizuri. Chakula nini? Sio kitu cha kutizama tu hivi hivi. Kama ni mtu unayetaka kutulia na nafasi. Kingine, mali au fedha. Fedha au mali ni vitu vya kutizama sana kama unataka kutulia ndani ya wokovu na ndani ya nafasi yako kwa Mungu. Kingine, mavazi na mapambo. Hamjambo. Nimeongea vitu vingapi? Wangapi wanakumbuka? Askari wanaelewa kabisa. Ukiwa vitani huli ovyo ovyo. Sasa wengine wanasema sasa pastor, mbona unajua mimi ni askari pia. Hili lingine nilishapitia. Kwa hiyo nafahamu. Kutana na jamaa fulani. Anapokuwa vitani hali ovyo ovyo. Hawezi kukuta watu wameacha kuku pale na anajaa kaila. Anakuwa makini na vyakula. Mwambie mwenzako acha kula kula. Mwambie acha kupenda kula. Kula tu kwa sababu ya umuhimu unataka. Kuna majitu yanapiga msosi, acha. Jumatatu mwaka mzima hana muda hata na kuacha kula ili aombe. Akiambia kufunga na vidonda vya tumbo. Punguza kula. Msio walafi. Punguza mambo mengine. Uwe makini na vyakula. Uwe makini na mali. Wako watu wameuza nafasi zao kwa vyakula. Namkumbuka Esau alipoteza nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya dengu, chakula. Watu leo wamepoteza nafasi zao kwa sababu ya njaa ya mwilini, mambo ya mwilini. Kinapoongelewa chakula ni mambo ya mwilini, vyakula. Ndio naweza nikaibana tukaishia hapo. Mavazi yako, mavazi, uwe makini na mavazi na mapambo. Nilikuwa kanisa moja Manyara wakati fulani, nimesimama na babu, sikuamini mimi na watu waliogopa. Wakati nahubiri nikasikia tamka hili, kila vazi la adui livuliwe. Mimi nilishangaa kwa mara ya kwanza, watu wa kanisa kulitokea purukushani. Purukushani zenyewe nikakuta watu wanatoa pete, Wamevaa pete, wamevaa hereni, wamevaa vida. Sasa nikasema hivi vimetoka wapi? Walirusha pale alafu sio kwamba walikuwa wanarusha tu hivi hivi. Wamekamata na Roho Mtakatifu. Kuna mmoja alirusha liwigi lake kule cheti mawigi nini. Sasa nikasema samahani, sio kwa sababu anaingia na wigi, hapana. Maana watu wanaanza kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuta mtu anatoa handkerchief yake anarusha madhabahuni. Mimi nilikuwa nimeomba nikasema lolote lisilo la kimungu liondoke. Mchungaji yule akashangaa, askofu yule. Hivi haya ni vitu vya kawaida. Vilikuwa vitu vya kawaida tu. Na watu wanavyo siku zote vya kawaida. Kumbe vingine vimeunganishwa na mapepo. Hamjambo. Sasa nyie sijui kwa nini. Siku moja nilikuwa natoka Moshi na nakuja Dar miaka ya zamani. Nikafika Korogwe. Akapanda dada mmoja ananifahamu sana. Aliponiona kwenye gari, gari lilikuwa tupu. Akaja akasema, Pastor, Bwana asifiwe. Ni zamani nilikuwa siitwi pastor. Nilikuwa naitwa Kaka Azza. Akaja akakaa pale. Wakati amekaa pale, kamuuliza Mungu, huyu kwa nini amekuja? Ameokoka. Nikawa naongea naye. Ghafla nikapata ujumbe wa kuongea naye. Wakati tunaongea naye, nikasikia sauti kaniambia, mwambie underwear, nguo mnaita underwear kwa lugha yenu ya kwenu, nguo za nguo, ana nguo ya ndani amepewa na mwanaume na inamsumbua. Sasa vipi tena? Mavazi. Hamjambo. Mwambie somo linaendelea.
Somo linaendelea.
Alipewa kama zawadi nguo. Alipoivaa maroho ya uzinzi yakamvaa. Nikamwambia hiyo nguo, na nikaonyeshwa na Roho Mtakatifu ikoje. Nikamwambia ile nguo choma moto. Alinishukuru kweli. Sema pastor, nashukuru. Akaniambia ninayo na nimepewa. Wadada hamna adabu. Mnapokea vinguo vya ndani kwa wavulana, maana yake ameufunua utupu wako. Nani anayejua saizi ya kiuno chako wewe? Eh? Najua mnipendi nikishaanza leo hizo mbwembwe. Wewe binti, nani anajua saizi ya underwear yako? Kama si wazazi wako mpaka sasa hivi. Je, tulimejuaje kupima saizi yako ninakuletea? Najua wavulana kama mmeshawahi kununulia mkome na mshindwe na mtubu. Mara nyingine viko vinachungulia. Pastor, mbona unatusema na kusaidia? Unamnunulia mtoto wa watu, mnanunulia nguo ya ndani. Unajua size ya kiuno chake? Na nani anakuletea? Asante. Kiuno chako kipimia wapi? Hiyo size anaijuaje? Haya. Nafasi yako. Ana uwezo wa kukuchezesha. Uwe makini na mavazi. Uwe makini na mapambo. Hila mavazi. One time, siku moja nakumbuka nilikuwa Mwanza kwa askofu mmoja. Nilikuwa napita zangu. Akalazimisha niende nikahubiri kwenye chuo cha Biblia. Wakakusanyia wachungaji na maaskofu, nikawahubiri. Mwambie mwenzako anahubiriki mpaka huko. Mcheki mwenzako muulize, wewe ni Mkristo kweli? Au Mkristo? Hamjambo. Mama. Sio kusema hivi wale wa Kristo, Mariamu ataambia nyie, mimi sihusiki. Sina mpango mimi. Yesu anakaa katikati. Nikimtaka Mungu, Yesu ananiambia huyo hapo. Mnamkumbuka jamaa mmoja akisema walimtafuta Yesu akasema tuonyeshe. Tunamtaka Yesu. Ukimtaka Mungu atakaye kuonyesha, hey, take this. Pata hii kitu itakusaidia huko mitaani angalau ya kuongeza wa kuona kidogo umekuwa na kuongezeka. Tukimtaka Mungu anayetuonyesha Mungu ni Yesu. Watu wakimtaka Mungu Wanapitia kwa Yesu. Akisema aliyeniona mimi amemwona Baba. Mimi na Baba tu moja. Kwa ukimtaka Mungu pitia kwa nani? Mwambie mwenzako mgogoro. Muulize, mwambie kuna mgogoro hapo unaokuja. Na wenyewe ni huru. Watu wakimtaka Yesu wanapitia kwa nani? Kwetu tuliokoka. Mcheke mwenzako, mwambie umezuga. Ukizuga watu hawatamuona Yesu. Kwa watu wakimtaka Mungu, wanaunganishwa na Yesu. Watu wakimtaka Yesu wanaunganishwa na waliye na Yesu. Kwa wewe unatakiwa waonyeshe watu Yesu. Waonyeshe watu Yesu alivyo. Biblia inasema tumvae sio Mungu. Tumvae nani? Kristo. Ay, come on. Anasema Kristo aumbike ndani yenu. Paulo anasema sio mimi ninayeishi. Hajasema Mungu, anasema ni Kristo aishie ndani yangu. Sio Mungu. Hivi mnaelewa ndani yenu yuko nani? Ni Yesu yuko ndani, sio Mungu. Maarifa yako mbali na nyie jamani, ukueni haraka haraka ili mimi niongeze dozi. Yaani watu wakimtaka Mungu wanapitia kwa Yesu. Wakimtaka Yesu wanapitia kwetu. Mwambie mwenzako mimi nimembeba Yesu. Kama na wewe umembeba, waonyeshe watu. Mwambie watu wanamuona Yesu kupitia wewe au wanaona maluelue. Mtu anamchungulia Yesu mwenyewe kafifia. Mwambie mwenzako Yesu wa Jumapili kafifia. Mitaani watu wanatakiwa wamuone Yesu kupitia mimi. Paulo sasa sio mimi nayeishi bali ni Kristo aishie ndani yangu. Sasa tangu sasa mtu asinitabishe kwa sababu mimi ni mmilikiwa wa Yesu. Nimepigwa chapa ya nani? Kwa mimi na trademark. Okay, elimu ya ukuaji. Kwa Mungu. Yule mama kama mwanao ameshabadilishwa kwenye ulimwengu wa roho ni Muislamu. Ila mnaenda naye kanisani. Sio wa Yesu tena, ni wa Muhammad. Kama jina unaloitwa akataja jina lake vizuri kabisa la Kiislamu. Na ameshaanza madarasa. Ameshazaa wakatoa mimba na yule kijana. Ni huyo baba mke wa pili. Alipoeleza mama yake analia kama mama, hapa hakuhitajiki machozi, kunahitajika maombi. Wale ambao ni wepesi wa kulialia wakati mnapokutana na matatizo hamtatui. Unatakiwa ukomae. Upige maombi wakati changamoto iko pale ili uitatue. Kaambia simama. Binti akasimama pale. Nikaichukua. Nikamrushia. Alirushwa. Nikamwambia shika. Aliposimama akasema demons, pepo, nimewaarrest. Manuizo yaliyofanyika kwenye hii nguo ninayaharibu. Kumbe amefanya manuizo. Yule jamaa ili ampate alienda ile nguo akaipeleka kwa waganga wakaifanyia manuizo kwamba yule awe amevurugwa akili, asiwe na maamuzi ya kumkataa. Aiache dini yake, aache wazazi na amkimbilie yule. Nikaichukua. Nilipomrushia hivi chali. Akishika hivi anahangaika nayo. Nikamrudisha. Nikaenda kaichukua. Nikamwambia mama, unaona nini hapa? Sasa mimi nashangaa. Hivi nguo ina nini? Nikamwambia sasa ndio ina hicho ambacho kimemchukua mtoto wako. Nikamwambia mtoto ameshaibiwa. Isaya anasema watu hawa ni watu walioibiwa, wakawekwa kwenye mashimo na hakuna asemaye okoa. Kuna wakati unafika watu wako kwenye mashimo, hakuna mtu wa kuwatoa. Tumebakia makanisani, tunatengeneza makonseti, ibada za kuwafungua watu na kuwaelekeza maarifa ya kweli hamna. Tumebaki na story, tumebaki na mahubiri chapwa, Mahubiri ya kutia watu moyo, maana ndio mnayapenda. Ndio maana watu hawanipendi sana. Mafundisho watu hawayapendi sana. Wanapenda, tunapokea magari, unapokea gari hata pesa ya mafuta unayo ya kuweka gari mafuta. Unaenda Ulaya, Ulaya unaenda kufanya nini? Kuwa house girl au house boy kule? Eh? Mimi na passport. Mwenzenu sijawahi kuvuka Kenya. Na li passport limekaa pale halina hata kazi. Ila ipo. Gloria nayo. Mimi sasa hivi baba ya hii passport ya nini? Nikamwambia kaa tu hapo. Siku ikitokea basi unalitumia, liki expire tunaenda kurenew. Ila naenda kufanya nini? Naenda kufanya nini? Joshua kiti Marekani. Sababa nikatie tiketi nikamwambia mwanangu tutumie hiyo pesa tufanyie mambo mengine. Tuna mambo mengi ya kutafuta. Mwambie mwenzako acha kuzurura zurura. Acha shauku shauku za kijinga. Unakuwa na vihamu tu vya yani nikienda Dar es Salaam, unaenda kufanya nini Dar es Salaam? Leo niende Kariakoo kufanya nini? Mwambie mwenzako usitembee mahali ambapo hauna umuhimu nako. Kama huna kitu cha kuendea kule, tulia nyumbani. Vitoto vingine havitulii nyumbani. Mara kimetoka hapa, mimi naenda tu barabarani. Mwisho vimeenda huko vimekamatwa huko, vimewashwa makofi, vimekanyaga nyanya za watu. Tuliza watu nyumbani wasio na maana. Kama una pa kwenda, tulia nyumbani. Soma Biblia, omba, tuombee. Wangapi wanataka hawana kazi nyingi za kufanya, ni wape? Niombeeni. Nazunguka zunguka tu. Shetani ndiye ambaye anazunguka. Alikuta siku moja bwana hapa. Sasa natoka huku na kule. Sina mwelekeo maalum. Mnazurura zurura kama shetani ambaye hana mwelekeo. Mara akapita mpaka akaenda kiti cha nje. Halafu kufika kule ndiye akatengeneza lituhuma. Unaambia shetani kuzurura zurura ndio akamshtaki Ayubu. Unatoka wapi? Natoka. Ulimuona Ayubu? Sema yule siku. Watu waambea hawatulii nyumbani, wameenda kwa mara ili asubiri chai. Ametengeneza uongo pale, skendo ya ajabu hamna, kumbe anasubiri msosi. Tulia, omba, tafuta vitu vya maana fanya. Nasura tu nyumba za watu. Mara barabarani kule unaenda wapi? Hapo mbele hapo. Mbele wapi? Mbele tu hapo. Umetamani. Mwambie mwenzako jitunze. Jifungie ndani. Huna pesa, tulia. Kama huna mahali pa kwenda kukopa, tulia. Mwisho unaenda huko umetamani soda ya watu. Na kama nyumbani ukikuta watoto huko wadogo, na fungia, weka komeo ndani, viwashie TV, tulia, visitembee huko, vitakuletea majaribu. Nakuwa kama vikuku vya kienyeji. Mwambie mwenzako hapo jioni ndio vinahesabiwa, vimerudi mara kinachechemea, ujue hata aliyekipiga jiwe ni wapi. Kumbe kilienda kula unga wa watu. Mwambie mwenzako acha maisha ya kienyeji yenyeji. Tulia ili upate maarifa. Hamjambo. Hebu punga tunasema amen. Wangapi wananielewa? Bado mnanipenda? Mwambie mwenzako jitahidi kumpenda hata kwa kulazimisha. Haleluya. Oh. Okay, namaliza. Toto kumfanyia deliverance ilikuwa ni shida. Lakini kilichomkamata ni nguo. Nikamuuliza yule pepo, mnafanya nini hapa? Sema huyu wa kwetu. Roho Mtakatifu akaniambia hiyo nguo akiivaa tu hawezi kutulia nyumbani, lazima aende kwa yule kijana ambaye ni mke wa pili. Hana tatizo binti wa watu, kapoteza nafasi yake, imani yake imechukuliwa na nguo. Hivi mnanielewa? Niendelee kidogo. Mnanipata kwenye frequency gani? Mnanipata roho za kawaida? Maana ukinikamata kwenye frequency za kawaida hizi hapo utaona maluelue. Ukiingia kwenye frequency za kiroho utagundua ninachozungumza. Masafa ya kiroho ndio na operate hapo. Nikatamka. Kasema hii nguo, ndipo nikaona mnyororo kwenye ulimwengu wa roho. Ile nguo akiivaa tu anakimbia mwenyewe kwenda kwa yule jamaa.
Akifika anavua nguo mwenyewe, anafanya ngono. Akimaliza ndio akili zinarudi. Sasa hii Mungu, utumwa gani huu? Ila kilichomkamata ni nini? Underwear. Kuna vitu vingine visivyo vya kawaida kawaida, usivichukulie poa, mnaita. Eh? Mtu anakupa tu zawadi za ajabu ajabu. Chukua hii, kanywe soda. Anakujua. Eh? Wewe ni maskini wa kupewa na kila mtu. Sio kila mtu ana nafasi kwenye maisha yako. Narudia. Usimpe kila mtu nafasi kwenye maisha yako. Wengine wadelete, yule wa maana muadi. Mwambie mwenzako delete wasiofaa, adi wa muhimu. Mwambie hebu haya, fumba macho kidogo. Wale ambao wa muhimu ambao sasa hivi unawadelete. Fumbua. Umempata wa kumdelete? Utamdelete lini? Kwenye ibada unamdelete. Kuna marafiki ambao sio wa muhimu tunadelete. Halafu na hadi mtu wa muhimu. Mmejaza watu wa ovyo kwenye maisha. Ondoa wasiofaa, ongeza wa maana. Tafuta mtu anayeongeza uthamani wako kwenye maisha ya kimwili na ya kiroho. Hata kama ni mchungaji, ukiona mimi sikufai, ni delete, ongeza mwingine wanayekufaa. Nafasi. Usione mambo yanatokea tu ukayadharau. Uwe makini. Chakula, mavazi, mapambo. Unaweza kufika kwenye nyumba ya watu. Ukiingia kwenye nyumba ya mtu, angalia aina ya mapambo yaliyopo kwenye ile nyumba. Halafu muulize Roho Mtakatifu, hii maana yake nini? Ukiona mtu amevaa, wamama na madada, wasichana, hebu wekeni mikono hivi. Wasichana wote. Nyosha juu tuone. Kuna wengine wamevaa pete. Hapa hamna. Kama umekuta msichana amevaa pete, muulize umefunga ndoa lini? Wengine wanaita ni mapambo, wamevaa pete, hawajaolewa. Siku moja pale kanisa Mlandizi pale, agano hili la uovu nalivunja. Alirushwa kule, ile pete nikamwambia ichukue ya moto. Akiweka sana ungua na ungua, kumbe ni pete ya maagano. Nikamwambia ulinunua wapi? Sasa nilinunua Kariakoo kwenye maduka ya Wahindi. Ya nini? Sema ya mapambo. Nimeona tu ni pambo. Si kila pambo unatakiwa ulikubali. Uwe makini kwenye vita vya kiroho, kwenye mavazi na mapambo. Sisemi mkae kama nini hivi. Yaani mmekaa hapa hata hampaki mafuta sana tusijipambe. Huo unajua utakuwa ni ujinga. Lakini kuna mapambo ya kuangalia. Kuna mavazi ya kuangalia. Kwamba ni nini kimebebwa kwenye hili vazi. Je, linanipa nafasi gani kwenye jamii? Au linaniondolea nafasi gani kwenye jamii? Adui ameweka nini kwenye mapambo? Nitafundisha. Naomba nimalizie hapo kwenye Daniel kwa sababu tayari ibada yetu imeshaenda mbali, lakini ndio tunamalizia hivi. Nguo, kazi, kazi, kazi. Ziko kazi mbalimbali tunazisikia na zingine zinatangazwa. Kwenye mabadilishano ya kiuovu, uwe makini na kazi. Tunatafuta kazi, lakini si kila kazi ni salama kwetu. Hivi kuna kazi wengine wanafanya za ajabu. Nilisikia binti moja alipelekwa huko kwenda kufanya kazi. Alafu kazi alikuwa anafanya ni kumuogesha yule bosi. Unaonaje binti unamuogesha yule baba? Si nika unatafuta, si unatafuta pesa? Unampeleka bafuni li baba lile unaliogesha. Eh? Si ni kazi eh? Hamjaona kwenye mitandao watu wanafanya kazi za ajabu ajabu. Kuna mambo mengine uulize, hii kazi haina uhusiano na adui kwa ajili ya nafasi yangu? Hamjambo. Kazi nitafafanua siku nyingine. Okay, sasa naomba nimalizie kwa kusema habari za Daniel kwa ufupi sana. Sikiliza. Mwambie mwenzako sasa, sikiliza.
Mwambie story zile watafuta watumishi wa Mungu hawa Daniel, Meshaki na Abednego. Alikuwa na mtu maalum aliyeandaliwa kwa ajili ya kuwatunza. Unisikilize hapo. Kuna mtu huyu mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi. Huyu Ashpenazi alikuwa ni kiongozi mwenye cheo kwenye nyumba ya mfalme kwa ajili ya kuwatrain watumishi ambao wanaingia wapya kazini. Ashpenazi. Huyu Ashpenazi alikuwa anashughulikia pia na masuala ya msosi na vinywaji. Kazi yake kubwa Ashpenazi ni kwamba ukipata fursa ya kwenda kuhudumu ikulu ni lazima upitie kwa nani? Ashpenazi. Amepewa maelekezo ya training ya watu wanaofanya kazi kwenye ufalme. Mnanielewa? Nimeongea kwa utaratibu sababu nakupa elimu. Huyu Ashpenazi, vyakula vilivyokuwa vinaletwa pale, yeye alikuwa anajua siri ya vile vyakula, kwamba vyakula vya mfalme vinapitishwa wapi ndipo viliwe. Vilikuwa vinapitishwa kwenye madhabahu ya miungu ya Babeli, vifanyiwe kwanza ibada ya miungu, manuizo, ndipo watu wale. Kwa Ashpenazi amekaa pale, Biblia inasema ndiye aliyekuwa anawaangalia wale ambao wanaingia. Kwa lugha nyingine, anatakiwa awafundishe mila na desturi za Kikalidayo na lugha yao na mavazi yao na aina namna ya kutembea. Wakati umeshatizama wale ma Miss Yamba, Miss Tanzania, Miss World, Miss Africa, mnaona vilivyo kakaa hivi, wale ni original eh? Si ni fake fake zile sura wamezibadilisha imekuwa fake eh? Sasa naomba mnisikilize nimalizie hapo. Ashpenazi kazi yake kubwa ni kutoa maelekezo ya namna ya watu kuishi kwenye ule ufalme. Niwape sura nyingine. Mnamkumbuka Esther eh? Alipopata fursa ya kwenda ikulu kuwa malkia, alitrainiwa na nani? Mnamkumbuka yule mama ambaye kazi yake ni kuwapodoa wale, kuwatengeneza watarajiwa eh? Eh? Walikuwa wanapitia kwa yule, na ndiye aliyekuwa anawafundisha hata na namna ya kutembea wakati wanapita kwa mfalme. Na huyu mama aliyemtrain Esther, Esther alikataa training na mazawadi yale alikataa ambayo atakuwa aondoke nayo ili atokee original vile ambavyo Mungu alimweka. Ashpenazi, naomba mnisikilize hapo, ndio somo linaishia hivyo, ngoja nitarudia. Akaagizwa watafutwe vijana wenye sifa zifuatazo. Nafasi ya kwanza, wawe wanatoka kwenye mnahitaji kwenye familia za kifalme au kwenye zile tunaita ni royal families, familia za watu waungwana au wenye nafasi, wenye hadhi, royal families. Unajua kuna familia hata ukisikia mwanao anaoa unasema amina, hata maombi yanapungua, sio yale ya kufunga, si ndio? Nyingine ukiona tu mtoto wako anasema mama, rafiki yangu yule, sema Mungu wangu, kwa jina la Yesu navunja mawasiliano, naivunja hii hali ya urafiki. Si ziko familia za namna hiyo? Ni kwa nini? Unajua hapa, Mungu naomba muokoe mwanangu, umuokoe na ile familia na mtenga nao. Ninyi mabinti na vijana mjue mnaombewa.
Wengine wanaomba mtengwe na hizo bondi. Wengine wanasema Mungu angeenda pale. Haleluya. Mungu tungefurahi maana wale ni familia ya waungwana. Familia zingine za vibaka za nini? Ukikuta mwanao anatembea pale anasema Mungu wangu, hey, Bwana Yesu, hebu msaidie mwanangu. Ninatuma roho ya mafarakano. Wasambaratike wasiwe tena wanapatana. Sasa hawa vijana wanaotoka sifa za kuingia kwenye nafasi wawe wanatoka kwenye familia za kifalme. Namba mbili, familia za watu waungwana, watu wema, matajiri, wanaojua maisha safi. Daniel, Biblia inasema halafu wawe ni watu wengine wenye sura nzuri. Mwambie mwenzako sura pia inahitajika. Hey, mwambie wewe kunja tu uso, kuna mahali pengine hawataki hizo nyuso za kukunja. Sura zilizokunjamana za usirias kila wakati. Mwambie mwenzako kunjua uso una wanaotoka kwenye familia za kiungwana, wawe ni watu wanaotoka kwenye royal family, lakini pia waliosoma. Mwambie mwenzako elimu inalipa. Mwambie usiwakatae wasomi, wana nafasi zao. Akija mzungu hapa, sasa mimi nimejaa roho raba baba baba. Ndugu, hapa hatuhitaji raba baba baba, tunahitaji how are you, hamjambo. Sasa wewe sema tu mimi nimejaa roho, anasema I thank God for this wonderful day. Robo baba baba seke. Utahitaji pia na wasomi. Nasema mimi nimejaa Roho Mtakatifu atanisaidia kutafsiri. Ndugu, hiyo ni kipawa kingine. Ila tunahitaji mtu ambaye anajua Kiingereza kidogo. Sawa eh? Mwambie mwenzako vile ambavyo umepitwa na wakati, tengeneza watakaosimama kwenye hizo nafasi. Haleluya. Anasema wawe watu vijana wasio na mawaa, wasio na lawama, wasafi, wenye tabia njema. Tabia pia inalipa. Mwambie mwenzako tabia yako pia ni mtaji au ni balaa lako mwenyewe. Wazuri wa uso. Mwambie uzuri wa uso sio makeup. Ni original yako mwenyewe. Sasa wewe nenda useme ngoja hapo ndio umeitwa kwenye interview, ndio unaenda saloni upate. Pale wadada tumeweka na lipstick na viatu vya kuchechemea. Ni haleluya. Anajua haya madaha haya atatusumbua huyu. Utaweza kuambia kimbia huko na hivi viatu vya kupanda. Ndio maana kila mahali pana sifa zake. Sasa nisikilize. Werevu kwa sababu ya maarifa yao ni watu wenye taaluma, wanaojua kupambanua mambo, wanahitajika nafasi. Adui mara nyingi anatuondolea sifa zingine hata za dunia hii kukubalika. Mchungaji mmoja nilikutana naye nikiwa mazingira ya Dodoma, alafu ni mkuu wa shule wakati huo pia. Eti mchungaji anakuja kuniambia, naomba mwanangu nimfute shule, hataki shule. Nikamwambia rudia tena. Ameshakuwa wanaozesha. Yaani mchungaji anapiga dili, katoto kale ka miaka 16 kaolewa. Nikajua tukihitaji watu kwenye nafasi hivi hatutampata huyu. Ni vizuri tuwatengeneze watu kwenye nafasi na sifa za kuingia kwenye nafasi. Wapendwa, somo hili hapa, hawa watu wawe werevu kwa sababu maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme, tena wafundishwe na lugha. Tuna vitu tunaita ni pillar of the world, zile watu wanaoshikilia dunia na kusababisha mabadiliko. Moja ya watu wanaoweza kusababisha mabadiliko ni watu wenye elimu. Elimu zinabadilisha maisha ya watu, zinaamua watu wafanyeje. Kwenye elimu tuna teknolojia. Watu wanaokamata teknolojia wanaweza kubadilisha maisha ya watu na nafasi za watu. Mlisikia kura zingine zilikuwa zinabadilishwa juu kwa juu kwenye mitandao. Ni elimu. Wanaweza kubadilisha maisha. Ndio Biblia inasema mshike sana elimu, maarifa, ili usibadilishwe nafasi yako.
Niwape ushuhuda wafu niwache. Lakini anasema kuna swala la majina. Biblia inasema watakaosimama mbele ya ufalme hawa watu kulikuwepo Daniel, Meshach, Hanania na Azaria. Walipoingia pale, kilichofanyika ili waweze kuwatumia na kuwabadilishia nafasi zao, walibadilishiwa majina. Biblia inasema mfalme akawaita wale, wakabadilishiwa majina. Naomba nimalizie hapo. Uwe makini na majina watu wanayokupa, wanayojipa na wanayotumia mitaani. Kuna vitoto vingine kanazaliwa utakuta vina Queen, si jina baya, wanamuita Malkia, Malkia wa Sheba. Malkia wa mrembo, mnani. Uwe makini na majina unayokutana nayo kwenye maeneo yote yale, kwa sababu yana nguvu katika ulimwengu wa roho, katika vita vya kiroho. Narudia, kama kuna jina lolote wanalokuita, vipi Sharo, Sharobaro. Kuna mwanafunzi mmoja nilimfundisha anaitwa Devota. Sasa wakalita Devo. Na siku zote nilikuwa sikwambia wewe unaitwa nani? Devo. Na anatembea Devo, Devo ni shetani. Devo. Devo. Naye amekubaliana kwamba yeye ni Devo. Uwe makini, maana nyuma ya kila jina kuna nguvu ambayo inafuatilia. Wengine wamepewa majina ya wachawi, hata majina ya mahali unapokaa. Uwe makini nayo, kwa sababu kuna connection kati ya majina na vita vya kiroho. Jina la bibi yako, la babu yako, uwe makini nayo majina, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye vita vya kiroho kuna mabadilishano ya kinafasi. Ili unielewe vizuri, tunapoongea habari mabadilishano ya nafasi, unaweza kubadilishwa nafasi ukapewa nafasi ya jina la mtu ambaye alitangulia, ukaitwa wewe Mamsapo, unaitwa na mwanafunzi mmoja. Kwanza ni kuondoa ule utambulisho wao wa asili. Anawabatiza kwa majina ya miungu yao, anawabatiza kwa majina ya madhabahu zao, na kwamba wataitumikia miungu ya Babeli. Biblia inasema mstari wa 8, Danieli pamoja na kubandikwa majina hayo aliazimia moyoni kuto kubadilika. Atasimama na Mungu hata jinajisi kwa lolote lile. Ukristo ni kuweka azimio na tamka kwamba sitabadilika, nitasimama na asili. Ule wimbo mnaimbaje? Asili yetu sie. Nilifundisha hilo, mliutunga wimbo kwa somo lako au mlishushiwa na Roho au mliongezea kile nilichokuwa nafundisha? Tunafundisha asili yetu, kwamba sisi asili yetu ni mbinguni. Sasa wakikubatiza asili ya madhabahu za kweli, wanakutoa miungu ya ile madhabahu inatafuta watu wenye majina yao, wanakurudisha kwenye nafasi. Vita ya kiroho ni ngumu kama utarudishwa kwenye nafasi. Ndio maana ukishaokoka pambana na nafasi, sababu kila unakopita kuna taarifa zako kwamba huyo anayepita ni nani, ana jina lake. Majina yetu yamebadilishwa, yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa ni vizuri ukae na asili ya kimungu.